Kanisa la Mungu lilizungumzwa kwa kuitwa mwanamke aliyevikwa jua, akiwa na mwezi chini ya miguu yake na kichwani mwake akiwa na nyota 12. Katika somo la leo tunakwenda kujifunza juu ya mwanamke mwingine. Huyu ni mwanamke tofauti na yule tuliyejifunza katika somo lililopita kwenye kitabu cha Ufunuo sura 12. Huyu ni mwanamke, huyu wa leo ni mwanamke mzinzi au kahaba ambaye tunamsoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Sasa tuombe tunapoanza. Baba Mungu wa mbinguni, tunakuomba ya kwamba uweze kutuongoza katika semina hii. Tupe hamu ya neno lako na pia tufungue akili zetu tuyajue mapenzi yako. Nisaidie mimi mzungumzaji na wasaidie wasikilizaji wangu. Tuongoze katika somo la leo. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Moja kwa moja tufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na tutasoma sura yote. Tunaenda kuangalia jinsi mpinga Kristo anavyodhihirishwa ndani ya mwanamke kahaba wa sura hii. Nina imani ya kwamba haitakuwa vigumu kwako kuelewa mambo mengi katika mafungu haya tukayosoma kwenye Ufunuo sura 17. Lakini huenda tutahitaji kufafanua mambo machache ili sura hii iwe rahisi zaidi kueleweka kwako. Ufunuo sura 17 fungu la kwanza hadi la 18. Fungua Ufunuo 17 fungu la kwanza hadi la 8. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hawa wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo. Yaani hawa wafalme hawa 10 Watafanya vita na mwana-kondoo, na mwana-kondoo atawashinda. Kwa maana yeye ni nani? Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Fungu la 18, na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Rafiki zangu, kwa ujumla sura hii ina mambo mengi na mambo mengine yanaweza kuonekana kama inakutatanisha vile, lakini kwa ujumla sura hii inazungumzia mwanamke kahaba ambaye amepanda mnyama, nyama mwekundu ameelezwa. Maelezo kuhusu mwanamke na mnyama aliyempanda utakuwa umeona kwamba yameungamanishwa sana kwa pamoja, maana yanasimama badala ya utendaji wa mfumo ule ule. Upande mmoja kama mnyama, yani yule mnyama aliyebeba yule mwanamke. Pande mmoja kama mnyama, yani ufalme au serikali. Tafsiri hizi tayari tumeshazizungumza kule nyuma, ndio maana nakwenda tu kwa haraka nikiamini kwamba unaelewa. Na kwa hiyo nasema kwa upande mmoja kama mnyama, yani ufalme au serikali, na upande mwingine kama mwanamke kahaba, yani kanisa la uongo. Unajua tumeshasema mwanamke anasema badala ya kanisa. Unaweza ukaona malaika anavyosema kwenye fungu lile la 7 anapotoa ufafanuzi, anasema nitakuambia siri ya mwanamke huyu naye ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Maelezo haya yanakuwa yanaungamanishwa kwa pamoja kwa sababu wanahusiana sana. Katika masomo yaliyopita tumekwisha kutambua kwamba mwanamke husimama badala ya kanisa. Mwanamke safi, yani mwanamke wa Mungu, maana yake ni kanisa la Mungu. Kinyume chake mwanamke kahaba na mzinzi ni kanisa la shetani, kanisa ambalo halina uaminifu kwa ndoa yake ya imani na Mungu. Kwa mara nyingine, sura ya 17 ya Ufunuo inaelezea kazi ya mpinga Kristo kwa kutumia mfano wa mwanamke kahaba anayepanda mnyama, yani mamlaka ya kiserikali. Anapanda mnyama, anaongoza mamlaka ya kiserikali. Rafiki zangu, kwenye fungu la 5 la habari hii, yule mnyama anasema kwamba na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Maneno yenyewe hayo yaliyoandikwa ya siri hayo yameandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kanisa hili linatenda mambo yake kwa siri na ujanja, kiasi kwamba usipokuwa mchunguzi huwezi kugundua wala huwezi kuelewa unapoambiwa. Katika semina hii tumekuwa makini kuanzia mwanzo na tunaamini kwa neema ya Mungu hata leo tena Mungu atatusaidia kutambua maana ya huyu mwanamke na mnyama anayempanda, hata kama jina lake ni la siri. Lengo letu si kumsema mtu. Lengo letu ni kuelimisha jamii ya waumini juu ya kile ambacho Biblia inakizungumza. Kama kuna tafsiri iliyo sahihi zaidi kuliko hii katika mambo yote ambayo tumeyasoma katika Biblia tangu tuanze semina hii mpaka tutakapomaliza, kama ipo tafsiri bora kuliko hii, basi tunaikaribisha na tutajifunza na tutauliza maswali, na kama tukishawishika kwamba tafsiri hiyo ni sahihi na kwamba sisi kwa tafsiri hii tunayoieleza tumekosea, basi tutakuja tena kuja kutangua haya ambayo tutakuwa tumeyafundisha na kuwaomba msamaha wasikilizaji wetu kwamba yale tuliyosema yalikuwa ya kuwapotosha. Lakini kama hakuna tafsiri iliyo bora na yenye kupatana na neno la Mungu kama lisemavyo, tutaendelea kuwa waaminifu kwa neno la Mungu. Haleluya. Kwa mara nyingine tena leo tutagundua kuwa mwanamke huyo anayesema katika sura tuliyoisoma ni mfumo wa kanisa la Roma. Tumerudia kusema mara nyingi kuwa Hatujishughulishi na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa hili, bali Biblia inazungumzia mfumo au taasisi. Taasisi hii nasi hatuna la kufanya, maana kama tunatakiwa kuwa waaminifu kwa neno la Mungu, hatuna la kufanya ila kufuata kile ambacho Biblia inafundisha. Lengo letu si kumsema mtu, lengo letu ni kuelimisha jamii ya waumini juu ya kile ambacho Biblia inakizungumza. Hebu tuanze sasa kwa kukusanya taarifa za huyu mwanamke, halafu tuone kama zinapatana. Je, zinapatana na kanisa la Roma ambalo tumekuwa tukiona mara kwa mara kwamba limetumiwa na adui wa roho za watu kuwa ofisi ya mpinga Kristo? Kwanza, kwenye fungu la kwanza, mwanamke huyu anaonekana kwamba ni kahaba au mwanamke asiye mwaminifu kwa mumewe, yani mumewe Mungu au Yesu Kristo. Hilo ni kweli na tumekwisha kuliona katika masomo ya nyuma kwamba kanisa hili lina mambo mengi yanayoonyesha kwamba halina uaminifu kwa neno la Mungu, halina uaminifu kwa Mungu. Ni kwa vipi kanisa la Roma limetimiza unabii huo? Biblia inatambua amri 10 za Mungu ambazo Mungu alizisema kwa sauti kuu yeye mwenyewe na kuziandika kwa kidole chake yeye mwenyewe kwenye mbao za mawe. Kanisa la Roma linafundisha amri 10, lakini amri hizo zimebadilishwa, zimefanyiwa marekebisho. Kanisa hili liliondoa amri ya pili inayohusu katazo la kusujudia masanamu. Kanisa hili liliondoa amri ya pili inayohusu katazo la kusujudia masanamu. Na hivyo amri sasa moja ilipoondolewa zikapungua kwa kwenda juu. Kwa hiyo amri ya tatu ndiyo ikawa amri ya pili na kuendelea na kuendelea. Mfano, amri ya kutozini, wengi kabisa, karibu kila mtu duniani wanaita ni amri ya sita, wakati kwenye Biblia ni amri ya saba. Hivyo ili zitimie 10, ilibidi amri ya 9 ipasuliwe zitoke 2 kutengeneza idadi ya 10. Unahitaji kulinganisha katekisimu na Biblia yenyewe kugundua ukweli huu. Kwenye Biblia amri za Mungu zipo kwenye kitabu kinachoitwa Kutoka, Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza na kuendelea hadi kwenye fungu la 17 hivi. Na mambo haya tumeyazungumza sana katika masomo yaliyopita, hatuna nafasi ya kuyarudia. Jambo la pili, kwenye fungu la kwanza lile lile, kahaba huyu mkuu anasema kuwa anakaa juu ya maji mengi. Tafsiri ya maji mengi imetolewa kwenye fungu la 15 kwenye sura hii ya 17 ya Ufunuo, kwamba yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo kanisa hili linakalia au lina mamlaka au linaongoza waumini wengi katika kila jamaa na makutano na mataifa na lugha zote ulimwenguni. Ni kuonyesha kuwa kanisa hili ni kubwa sana na liko ulimwenguni pote. Hilo nalo ni kweli kwa habari za kanisa la Roma. Ndio maana linaitwa Catholic, yani la ulimwengu wote. Namba 3, kwenye fungu la pili, kahaba huyu anasema kwamba wafalme wa nchi wamezini naye. Hii inaonyesha ushirikiano wa kanisa hili usio halali kati ya kanisa hili la Roma na nchi mbalimbali duniani, wafalme na wakuu wa serikali mbalimbali, kwa njia ya kujifanya serikali upande mmoja na kanisa upande mwingine. Nchi au kanisa hili limejenga mahusiano na wafalme na wakuu wa serikali katika ulimwengu mzima kwa lengo la kuendeleza mipango yake. Biblia inasema huu ni uzinzi na wafalme. Namba 4, katika fungu la pili lile lile imesema kwamba wakaao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo ya uasherati wa huyu mwanamke. Mvinyo unaolevya ni ishara ya jinsi ambavyo mafundisho ya kanisa hili yanavyowafanya watu wafike mahali washindwe kuelewa ukweli rahisi wa neno la Mungu. Mafundisho ya Roma yanawaingia watu kiasi kwamba si rahisi kabisa kupokea mawazo tofauti, hata wakifunuliwa neno la Mungu. Rafiki zangu, ni mpaka tu neema ya Mungu iingie kati. Hawaelewi wala hawafunguki kirahisi, wako tayari kuendelea na mambo yao hata kama unawafunulia neno la Mungu. Ni waaminifu, waaminifu kwa mafundisho ya kanisa hili. Biblia inasema wameleweshwa mvinyo wa uasherati wake, yani mafundisho ambayo hayana uaminifu kwa Yesu ambaye ni mume halali wa kanisa. Namba 5, kwenye fungu la 3, ukiangalia kwenye fungu la 3, mwanamke huyu amepanda mnyama mwekundu. Tayari rafiki yangu unafahamu ya kuwa mnyama husimama badala ya ufalme au serikali, na hapa tunazungumzia serikali ya ufalme wa kanisa hili. Hii ni kweli, maana kanisa la Roma linaongoza serikali ya Vatican. Wekundu wa mnyama au serikali ya kanisa hili ni ishara ya hatari na damu ambazo kanisa hili limemwaga kwa kuwa watakatifu wa Mungu wengi, kama ambavyo tumeeleza katika masomo yaliyopita. Namba 6, kwenye fungu lile la 3, kahaba huyu anasema amepanda mnyama ambaye amejaa au ameandikwa majina ya makufuru. Kwenye fungu la 4 na la 5, mwanamke huyu anasema ana kikombe chenye machukizo na kwamba jina lake jingine ni mama wa machukizo. Historia imeshadhihirisha hilo kuwa kanisa hili limefanya mambo mengi yaliyo machukizo, na ndio maana limekuwa tayari kuomba msamaha hadharani katika miaka ya karibuni kwa mambo ambayo limewahi kutenda katika historia. Haya sio mambo ya kuzua, ni mambo halisi, na kanisa lenyewe limeomba msamaha mara kadhaa. Machukizo na makufuru mengine ni kama haya ya kiongozi wa kanisa kujiita Baba Mtakatifu kinyume na maneno ya Yesu. Rafiki zetu wa Katoliki ambao wanafikiri kama tunawasema, la hasha, tunajaribu kuwaeleza. Huenda pia tunawasaidia kujua vizuri kanisa lenu, kwa sababu neno la Mungu linaeleza mambo ambayo kanisa hili linayafanya. Namba 7, kwenye fungu la 4, mwanamke huyo anaonyeshwa kwamba amevikwa nguo za zambarau na nyekundu na amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Mavazi haya na mapambo hayo kwa ujumla yanasimama badala ya fahari na utajiri wa kanisa la Roma. Kwa upande mwingine, muumini au mtafiti yeyote wa mavazi ya viongozi wa kanisa la Roma atakuwa anatambua kwamba rangi za zambarau na rangi nyekundu ni za kawaida sana katika mavazi ya viongozi wa kanisa hili. Namba 8, kwenye fungu la 5 inasema kuwa na katika kipaji cha uso wa yule mwanamke alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu. Babeli ni mji. Habari zake zinaanzia kwenye mnara wa Babeli, ambapo watu walipanga kufanya mambo kinyume na maagizo ya Mungu. Wakataka wajenge mnara mpaka mbinguni, wapindue mipango na serikali ya Mungu. Katika kukwamisha mipango yao potofu, Mungu alichafua lugha zao, wakashindwa kuelewana. Na hivyo neno Babeli limekuwa likimaanisha machafuko. Mji mwingine wa Babeli ni ule aliotawala mfalme Nebukadreza, tumesoma katika masomo yaliyopita. Mji na ufalme huu wa Babeli ulikuwa mnyanyasaji na mtesaji mkubwa wa taifa la Mungu, yani Israeli. Wakati wa Agano Jipya, mji huu wa Babeli haukuwepo, maana ulishateketezwa, lakini mfumo wake wa ukandamizaji na ibada za kipagani ulikuwa umerithishwa ndani ya utawala wa Rumi, na hivyo ukaenda na ukarithishwa ndani ya kanisa la Roma ambalo lilirithi utawala wa Rumi ile ya mwanzo, Rumi ya kipagani. Wakristo wa karne ya kwanza walizoea kuita mji huu wa Roma kuwa ni Babeli, maana walijua historia hii ambayo tumekusimulia sasa. Ndio maana ukisoma katika Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza 5:12 na 13, Petro wa kwanza 5:12 na 13, utaona Petro akiwaambia waumini aliowaandikia barua wakati akiwa ndani ya mji wa Rumi, aliwaandikia kwa maneno haya. Fungu la 12 na 13, Petro wa kwanza 5, kwa mkono wa Silwano au Silvanus, kwa mkono wa Silwano ndugu mwaminifu kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Fungu la 13, mwenzenu mteule hapa Babeli, hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Unaona, Petro anaandika akiwa ndani ya Rumi, anaita hapa Babeli. Nilitafuta toleo la Biblia Takatifu, toleo la Wakatoliki, jimbo la Iringa na Bologna, Italia, ukurasa wa 2015. Biblia ile inaelezea tafsiri ya fungu hili la Petro wa kwanza 5:12 na 13, na inalifafanua hivi. Ni Biblia ya Kikatoliki hii. Anasema wateule wa Babeli ni jumuiya ya Kikristo ya Rumi. Kwa hiyo Babeli mkuu au mji mkuu wa Babeli una maana ya mji mkuu wa kiroho, mji wa Roma ambao una mizizi ya uasi kwa Mungu na utesaji wa watu wa Mungu na wenye machafuko ya kiroho. Maana neno Babeli lina maana ya machafuko. Namba 9 kwenye fungu la 5 pale, mwanamke huyu ana jina limeandikwa kwenye kipaji cha uso wake, mama wa makahaba, kwa maana kwamba yeye ni kahaba kama mama, lakini ana watoto wake ambao ni makahaba pia. Ukahaba una maana ya uhusiano wa kizinzi na mwanaume asiye wako. Katika Biblia mwanaume ni Yesu na kanisa linaitwa mke. Kwa hiyo ukahaba kiroho una maana ya kumwacha Yesu na kujiunga na shetani kama mume wako. Huu ni uzinzi wa kiroho au ukahaba wa kiroho. Kanisa la Roma lenyewe hujiita mama wa makanisa mengine na halitaki uhusiano wa makanisa mengine kwa usawa, maana lenyewe ni mama na watoto wake ni haya makanisa yaliyotoka ndani ya kanisa hilo. Kwa maana hii ya sura hii ya 17 ya Ufunuo, hata makanisa ya Kiprotestant yaliyotoka ndani ya Roma nayo yamekuwa makahaba, kwa sababu bado wanaendelea kufanya mambo ambayo yanatokana na mafundisho ya Roma. Na tumewaeleza mambo haya katika masomo yaliyopita, mfano kutunza Jumapili, kudharau amri za Mungu, kuamini katika kutokufa kwa roho, ubatizo wa kunyunyiza na kadhalika na kadhalika. Ni makahaba pia, maana wanafuata mafundisho ya mama yao. Namba 10, kwenye fungu lile la 6, mwanamke yule amesemwa kuwa yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Habari hii ni kweli na tumeshasema historia ya waliouawa. Namba 11, katika fungu la 9 na 18 kuna maelezo kwamba vile vichwa saba alivyo navyo mnyama yule mwekundu anayepandwa na huyu mwanamke ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, na kwamba yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi. Hili nalo liko wazi. Mji wa Roma unajulikana kama mji wa milima saba, maana umejengwa kwenye milima saba, na ndani ya mji huu ndipo palipo na makao makuu ya serikali na kanisa la Roma. Na kutoka hapo, kwa kutumia nguvu yake ya kidini na kiserikali na vyama vyake vya asiri kama vya Kijesuit na kadhalika, anatawala dunia yote na kusikilizwa na wafalme na marais wa nchi mbalimbali duniani. Sasa angalia kwamba Mtume Yohana katika kuonyeshwa njozi hii pale mwanzo kabisa kwenye fungu la kwanza pale, Yohana anapelekwa kiroho mpaka jangwani, na huko anamuona mwanamke huyu kahaba. Neno lililotafsiriwa jangwa kwa Kiswahili kwenye sura hii ndilo hilo hilo lililotafsiriwa nyikani kwenye somo letu la jana tulipozungumzia mwanamke aliyekimbilia nyikani. Neno hilo ni eremos. Eremos kwa Kigiriki. Kumbuka ya kwamba huko jangwani au nyikani ndiko mahali ambako mwanamke yule tulijifunza kwenye sura 12 alikwenda baada ya kupewa mbawa mbili za yule tai mkubwa. Hali hiyo ya mwanamke kwenda jangwani kwa mabawa ya tai mkubwa tulielewa kumaanisha kanisa la Mungu lilipata hifadhi katika nchi ya Marekani. Bila shaka mwanamke huyu kahaba anapoonekana akiwa huko jangwani alikokimbilia mwanamke wa Mungu, ni wazi kuwa shetani amemfuata huyu mwanamke wa Mungu kule kule Marekani. Kwa habari za mwanamke wa Mungu tuliambiwa kwamba alipewa mbawa na Mungu za kwenda huko nyikani, yani Marekani.
Lakini kwa habari za mwanamke kahaba, hatuambiwi kwamba alipewa mbawa na Mungu, la, bali tunaambiwa tu kwamba alionekana tu akiwa huko jangwani. Hapa ni namna ambavyo Ukatoliki utakuja ujiingize Marekani wenyewe, nchi ambayo kwa asili yake ni nchi ya Kiprotestant. Lakini Ukatoliki utakuja kujipenyeza na kuwa na nguvu katika nchi hii ambayo mwanzo ilikuwa haitaki kabisa Ukatoliki kuingia huko. Kuna vithibitisho vingi vinavyoonyesha kuwa Wakatoliki kwa sasa wamefanya kila njia kuipindua Marekani, si kidini tu bali hata kiserikali, ili kuhakikisha kwamba Ukatoliki unakuwa na nguvu zaidi ya Uprotestant. Katika masomo ya nyuma utakumbuka nilikuambia kwamba kwa sasa utajiri mkubwa zaidi wa kanisa la Roma uko Marekani, huku Italia ambayo ndipo yalipo makao makuu ya kanisa hili ikiwa inashika nafasi ya 4 ya utajiri wa kanisa. Tunachotaka ujue katika maelezo haya ni kwamba matukio yaliyo mbele yetu kuhusiana na kazi ya mwisho mpinga Kristo yatasimamiwa zaidi na Marekani kama kiranja wa dunia kwa njia ya mvuto wa kanisa la Roma lililoko ndani ya Marekani na kwa ushirikiano na Protestant na wakarismatiki wa Marekani waliodanganyika. Katika masomo yaliyopita tumeshakueleza jinsi kanisa la Roma lilivyo na mahusiano ya karibu sana na Baraza Kuu la Makanisa Kristo ulimwenguni na wa Pentecost na watu wa makanisa mengine. Umoja huu mpya wa makanisa ya Kikristo ndani ya Marekani ndio unaosema kuwa ni bora zaidi kuliko miungano mingine yote ambayo imewahi kutangulia, maana umefanikiwa kuunganisha familia zote kubwa za makanisa tofauti na miungano mingine ambayo haikufanikiwa kuwaunganisha Wakristo wote chini ya chama kimoja ukilinganisha na umoja huu mpya. Umoja huu mpya unahusisha makanisa ya Kikatoliki, makanisa ya Kiinjili, makanisa ya Kipentecost, makanisa ya Kiorthodox, makanisa ya Kiprotestant yale yenye misimamo mikali na makanisa ya vikundi vinavyofuata rangi au vikundi vya makabila, yani vikundi vyenye dini lakini dini za kikabila. Katika muungano huo, kanisa Katoliki ndiye mwanachama mwenye waumini wengi zaidi kuliko wanachama wengine, na wana waumini wapatao milioni 67 ndani ya Marekani. Kabla ya hapo kulikuwa na umoja wa makanisa mengine ya Kikristo, lakini huu umoja mpya ndio hasa wa kitaifa, na kanisa Katoliki ndilo kanisa ambalo lina nguvu sana hata katika umoja huu. Unatakiwa sasa, rafiki yangu, uanze kuhisi kile kitakachotokea Marekani katika miaka michache ijayo, na kushauri usikose masomo yaliyosalia kwenye semina hii ili uone Biblia inavyoongea zaidi kuhusu Marekani. Katika sura hii ya 17 kuna habari moja ambayo ni changamoto sana, na hii imekuwa ni chamshabongo kubwa kwa wasomaji wengi wa unabii, nasi tusingependa kuiacha katika semina hii. Habari hii ni ile inayohusu habari zile za vichwa saba. Vichwa saba, kwamba ni wafalme saba, mmoja yuko, mwingine sijui atakuja, mwingine sijui kuna habari ile. Habari hii inayohusu habari za vichwa saba. Utakumbuka katika somo lililopita nilikwambia kuwa habari ya vichwa saba kwenye sura ya Ufunuo 12 tutaishughulikia mbele. Leo tena tumekutana nayo katika mafungu tuliyosoma kwenye sura ya 17, na kwa jinsi ilivyo, tukiingilia hatutaimaliza na hatutamaliza mambo mengine. Kwa hiyo nimeona kwamba tuwe na subira, maana tutaishughulikia kwa pamoja katika somo linalofuata ambalo nalo pia lina habari ya hivyo vichwa saba. Kwa leo tuzungumzie pembe 10 vilivyoonekana pamoja na vile vichwa saba. Ukianzia kwenye fungu la 12 na ukasoma mpaka pale mwisho kwenye Ufunuo hii sura 17 ambayo tunaizungumzia, utaona kuna maelezo ya pembe 10 au wafalme 10. Kwenye fungu la 12 hawa wafalme wanasema kuwa ni wafalme 10 walioko mbele, yani hawajapokea ufalme kwa sasa. Sisi kama wachunguzi wa unabii tuko macho, tunasubiri kuona mambo yatakuwaje hapo mbele. Hatujawa na hakika sana kwamba wafalme hao watakuwa ni akina nani na watapatikana vipi. Tuko macho kufuatilia kila kinachoendelea duniani ili tusipitwe na habari muhimu. Na wewe unatakiwa uwe macho unapojifunza mambo haya ili kila kitu kinavyoendelea tuweze kukifuatilia kwa karibu. Hata hivyo, Biblia imeweza kutupa maelezo kwamba Hawa wafalme 10 watachukua mamlaka yao kwa muda mfupi kwa kushirikiana na huyu mnyama wa kanisa la Roma. Maana yake ni kwamba kuna muungano wa falme za dunia zitakazoshirikiana na serikali ya kanisa la Rumi, yaani yule mnyama, na watatawala kwa kushirikiana nayo kwa muda fulani mfupi huko mbele tunakokwenda. Kwenye fungu la 12 na 17, wafalme hawa wamesema kuwa wana agenda fulani ya pamoja, na kwa hiari yao wenyewe wale wafalme 10 wataipa serikali au mnyama wa kanisa la Roma madaraka yao ili awe kiongozi katika umoja na ajenda ile ile ya pamoja. Katika fungu la 13 Biblia inaonyesha kuwa umoja na agenda hiyo itakuwa ni kinyume cha Mungu, maana fungu linasema hawa watafanya vita na mwana kondoo, yani Yesu, lakini atawashinda. Kwa hiyo watakuwa na agenda iliyo kinyume na Mungu. Biblia itatueleza hiyo agenda ni kitu gani katika masomo haya yaliyosalia katika semina hii. Kwenye fungu la 16 na 17 inaonekana wafalme wale 10 pamoja na serikali ya kanisa la Roma watakuja kufarakana na yule kahaba, yaani kanisa, upande wa dini, na watamgeuka kahaba na kujitenga naye. Kumbuka kuwa kuna pande mbili za Roma, nazo ni Roma ya dini na Roma ya serikali. Kwa hiyo itafika mahali hivyo viwili vitafarakana. Cha ajabu katika maelezo yale ni kwamba mnyama au serikali anayembeba huyu kahaba ndiye atakuja kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza agenda ya wale wafalme 10 pamoja na mnyama. Kwa hiyo hatimaye dini ya Roma haitaendeleza agenda, bali serikali ya Roma ndiyo itakayoachiwa kuendeleza agenda. Twaweza kujiuliza inakuwaje kwamba mwanamke achukiwe, yani kanisa la Roma, halafu mnyama, yani serikali ya Roma, isichukiwe, na baadaye hawa wafalme 10 waje kwa hiari yao kuamua kuipa serikali ya kanisa la Roma madaraka yao. Haya mambo bado yako mbele, kwa hiyo siwezi kujua sana kwa uhakika, maana hizi ni habari ambazo ziko mbele na hatuwezi kuwa na uhakika sana, maana hata mimi pia najifunza Biblia kama vile mchunguzi yote wa unabii. Lakini ninachokiona kwa upande wangu mimi ninavyodhani ni kwamba wafalme wale 10 watafika mahali waseme, hapana, sisi ni serikali, kwa hiyo hatuwezi kwenda kwa agenda za kidini. Tuachane na mambo ya kupambana na watu wa Mungu kwa kutumia hoja za kidini, badala yake tutumie hoja za kiserikali zaidi. Hivyo itatufanya hata sisi tuwe na maelezo yanayoeleweka kwa raia zetu. Mnyama wa Roma atakuwa anatawala badala ya mwanamke wa Roma, ingawa kimsingi ni jambo lile lile, ni kuacha agenda za kidini katika kutawala ulimwengu na kutumia agenda za kiserikali zaidi, yani mnyama. Rafiki zangu, mambo haya yanatia wasiwasi, lakini usalama wetu ni kumtazama Yesu peke yake, pamoja na agenda za wazi na za siri alizonazo mpinga Kristo na washirika wake. Habari njema iko kwenye lile fungu la 14 la Ufunuo 17. Ufunuo 17:14. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hawa walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Haleluya! Mwana kondoo atawashinda, na wale walio upande wake ni wale walioitwa, ni wateule na ni waaminifu. Yesu rafiki yangu anakuita leo ili uwe mteule wake, kama utakubali kuwa mwaminifu na kusimama upande wa Bwana. Tunakaribia mwisho wa semina hii, lakini pia tunakaribia mwisho wa ulimwengu. Fanya maamuzi ya kumchagua Yesu. Tumekuwa tukitoa wito kila siku tunapofundisha semina hii, kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu sana kujitoa upande wa Bwana. Tunaishi katika wakati wa kutisha, tunaishi wakati wa hila, tunaishi wakati wa udanganyifu. Watu wengi leo wapo katika makanisa, wapo katika dini mbalimbali, kama vile ni kwa namna ya mtindo, Wengine wanajiunga na makanisa kwa sababu wanahitaji watu wa kuwazika. Wengine wanajiunga na makanisa kwa sababu wanahitaji misaada. Wengine wanajiunga na makanisa kwa sababu mbalimbali. Kuna wafanya biashara pia wanafanya biashara na roho za watu. Wanatengeneza makundi na makundi ya Ukristo, makanisa na makanisa, makanisa na nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa Tanga, wakati fulani kwa nafundisha kwenye chuo fulani kule Tanga, na mmojawapo wa walimu wenzangu, wakufunzi wenzangu kwenye kile chuo, akaniambia siku moja, alikuwa ni Mkristo wa kilokole. Tunaongea naye mambo ya Mungu, maana mimi naye na yeye ni mtu wa Mungu, tunaongea mara nyingi mambo ya kiroho. Akaniambia siku moja, nikashangaa sana. Akasema, unajua bwana, Kaambia, namna gani unataka kusemaje? Anasema, unajua mimi nataka kuanzisha kanisa. Kamwambia, unataka kuanzisha kanisa? Nataka kuanzisha kanisa bwana. Unajua siku hizi makanisa bwana, siku hizi ni nataka kuanzisha kanisa bwana. Nikasema, kwa nini? Kwani kanisa linaanzishwa tu? Unaanzisha tu kanisa? Akasema, sasa hivi, sikiliza sababu aliyotoa mlokole huyu rafiki yangu. Anasema sasa hivi ni wakati wa vyama vingi katika ulimwengu wa mambo ya dunia. Sasa hivi ni wakati wa vyama vingi. Kwa hivyo hata katika ulimwengu wa mambo ya kiroho ni wakati wa vyama vingi. Nitaanzisha kanisa. Na kwa kweli nilihama kule Tanga, kwa hiyo nilitoka kule nikaendelea mahali kwingine, kwa hiyo sijui, huenda labda nacho chama alishakianzisha kama alivyoniambia. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kuna watu leo ambao wanaanzisha makanisa kwa sababu za kipuzi. Fanya maamuzi ya kumchagua Yesu, maana Yesu analo kanisa lake, na kanisa lake halijulikani kwa kutazama majengo. Kanisa lake halijulikani kwa kutazama watu walioko ndani ya kanisa lile. Kanisa la Mungu linatambulishwa kwa njia ya neno la Mungu. Biblia tumewafundisha katika semina hii mara kwa mara, imerudia tena na tena. Inapozungumzia habari za mpinga Kristo, inazungumza kwamba Kristo ana watu wake, analo kanisa lake, na kanisa lake linashika amri 10 za Mungu na lina imani ya Yesu. Amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu linarudia rudia, na utayaona tena mambo haya katika masomo ambayo tutakuwa tukimalizia katika siku hizi chache ambazo zimesalia. Kwa hiyo rafiki yangu, fanya maamuzi leo kumchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama ambavyo watu wengi wameendelea kufanya maamuzi katika semina hii. Nasi utakapofanya uamuzi huo, tutakubatiza katika jina la Yesu. Unapofanya maamuzi ya kutembea na Yesu, tafadhali tupe taarifa, tujulishe, ili tuweze kukupa maelekezo ya namna unavyopaswa kufanya. Watu wengi wanatuandikia, watu wengi wanapiga simu, wanahitaji kutembea na Mungu. Fanya uamuzi na wewe leo. Usikawie kawie, usisite site. Kadiri unavyosikia mambo haya na Roho wa Mungu anavyogonga ndani ya moyo wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mchague Yesu, maana wakati unakwisha.